Ukiwa kama mama, ushawaza siku moja kuwakutanisha wale watu wenye timu Kiba, ukasema bana na mudu Alikiba vizuri kabisa?
Hajawa na mtu yule wa kumsimamia. Maana Zuchu akasoma mpaka India yule. Nataka kutoa EP na mimi safari hii kivyetu vyetu. Usikose.
Global Exclusive.
Na mtazamaji wa Global TV Exclusive Interview, niko na Mama Khadija Omar Kopa, mama yangu wa heshima kabisa, na kama unavyomwona kajaa tele kwenye hiki kiti chake ambacho amekalia hapa. Lakini mimi naitwa Muna Show, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect, mtu mbaya kabisa, mtu hatari kabisa. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, shikamo.
Marhaba.
Maana bila heshima hizi kwa mama zetu hawa unaweza kujikuta unatoka na ladhi hapa, afu mwisho siku mambo yasiyo mazuri. Na mama yangu, majukumu kwanza tuanzie hapa. Majukumu ya kujenga taifa na vitu kama hivyo yanaendeleaje?
Yanaendelea vizuri kama kawaida, sisi tushazoea kujenga taifa letu. Wazalendo. Kwa hiyo yanaendelea kama kawaida.
Wazalendo. Tumetoka kwenye corona, tumemaliza corona, Ramadhani imefika, lakini alhamdulillah sasa tunaona hata Mheshimiwa Rais katufungulia bana tarehe 29. Mambo sasa tuyaache tu. Unatuahidi nini kwanza? Yaani unatuahidi nini? Mambo gani umeyapika? Maana leo hata tulipokukuta hapa ni maeneo mazuri kabisa mazoezi.
Na nyimbo 4 ambazo wakati wote naweza nikazifanyia mazoezi na nikazirekodi zote kwa pamoja, kwa sababu nataka kutoa EP na mimi safari hii, kukamilisha EP yangu. Kwa hiyo na nyimbo 4 mpya pamoja na nyimbo zangu zile nyingine ambazo sijazitia kwenye album au nini, zitakamilisha EP yangu. Nadhani itakuwa na nyimbo nyingi, inaweza ikafika hata 8 hata 10. Kwa hiyo hivi sasa hivi niko katika utaratibu huo.
Mama huyo anakuambia anataka afanye EP na safari hii. Zamani kidogo utaratibu wa EP au album wasanii wengi wa zamani walikuwa wanaufanya, lakini walikuwa hawaweki YouTube huko na vitu kama hivyo. Umeona hamasa gani mpaka sasa hivi unatamani kufanya nayo EP na vitu vifike na huu utaratibu wa kurekodi na vitu kama hivyo?
Hamasa ni kama hivyo, ukiwa una shughuli za kikazi, tuseme hujakodiwa, hujafanya shughuli zozote za show, kama ukiweka kwenye YouTube zile pesa zinakusaidia na unazidi kujiimarisha zaidi. Kwa sababu sisi wengine tulikuwa na album tangu miaka hiyo yote tulikuwa tuna album, lakini album tulikuwa tukifanya album kwenye band tunashirikiana na wenzetu wengine, inafika album. Kama kwenye taarabu album inakuwa na nyimbo 4. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya album, lakini tulikuwa hatuna utaratibu mzuri. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuchukua akaenda akarekodi na yeye akafanya CD zake akauza. Na mpaka sasa hivi kuna nyimbo zetu za zamani, kuna watu ndio zinaingizia faida. Sisi wenyewe hazituingizii faida, kwa sababu mtu kazi hodhi zimekuwa kama nyimbo zake, kwa sababu ameona sisi bado hii fursa hatujaitumia. Kwa hiyo mimi sasa hivi nina YouTube yangu ambayo official Khadija Kopa, lakini sasa nataka nitengeneze na mimi kisasa zaidi. Hizi nyimbo zangu sasa hivi nataka niweke kwenye EP, nijue na hii ni na ni yangu zinaingia kwenye YouTube yangu. Kwa hiyo mtu akihitaji ana subscribe pale, anasikiliza nyimbo zangu na naingiza pato. Kwa sababu kuna leo na kesho, kuna utafika wakati mimi nitapumzika kwenye hizi kazi, zile pesa zitanisaidia kwa mambo mengine.
Kabisa kabisa. Na hivi kujiita malkia wa mipasho duniani, maana nikipita Instagram leo unakuta malkia wa mipasho duniani. Hii kusema malkia wa mipasho duniani unamaanisha nini kwanza?
Oh, hiyo sikujiita mimi, wananiita watu, kwa sababu duniani mipasho ndo mimi mwimbaji wa mipasho. Mimi ndo mwimbaji wa mipasho. Sidhani kama kwa kwengine kuna taarabu ya mipasho. Kwa hiyo ndio maana wakasema malkia wa mipasho duniani, maana kwengine hakuna mwimbaji wa mipasho, ndo niko mimi hapa.
Maana
Kitokezea mwingine huko utasema mimi malkia wa mipasho wa Tanzania, mwingine wa China, mwingine wa Marekani. Hakuna China wala Marekani.
wewe ni malkia wa mipasho. Na hili neno mipasho kwa yule ambaye anakuwa alifahamu vizuri, hii mipasho imekaaje kaje?
Mipasho ni kumweleza mtu ukweli moja kwa moja bila kuficha fumbo.
Kumpasha ile.
Waimbaji wetu wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo za kimafumbo zaidi. Mtu mpaka ukalitafsiri, wengine wala huwezi kutafsiri, unabaki njia panda. Lakini nyimbo zetu za kisasa sisi tunaeleza moja kwa moja. Kwa hiyo hii ndio mipasho, kumwambia mtu umenichukulia mume wangu, nimekuchukulia. Ni yani ndio vitu kama hivyo. Hii ndio kumpasha moja kwa moja, yani unampa moja kwa moja.
Sawa sawa. Tunashukuru sana, na ni mama malkia wa mipasho huyo. Tunaye mengi sana kuzungumza naye. Mama, mwanetu ZUCHU, mtoto wetu ZUCHU ni mtoto wangapi?
Wa mwisho ni mtoto wangu wa 4 katika watoto wangu wa 4. Mtoto wangu mmoja amefariki, Omar Kopa marehemu, na watoto watatu, wa kiume wawili na watatu yeye ZUCHU wa kike.
Na watu wanasema Mama Khadija Kopa, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjalia kipaji, lakini pia familia nzima wako na kipaji, na hawa pia watatu pia wanaimba muziki.
Wote wanangu mimi wanaimba muziki, lakini wewe mwanangu wa pili yeye alikuwa akiimba muziki wa Bongo Flava na huko Zanzibar, lakini sasa hivi ameacha, anaimba mambo ya kasida, Anaimba mambo ya akhera, kidunia ameacha yeye.
Inshallah, inshallah. Na
Na huyu wa pili anaimba nyimbo Bongo Flava, anaimba taarabu, anaimba kila kitu, lakini bado hajawa na mtu yule wa kumsimamia. Lakini ni mwimbaji mzuri, ana sauti nzuri. Na watatu ndo wa mwisho, wa nne ndo yeye Zuhura.
Zuhura aka ZUCHU, hebu tumzungumzie kidogo mama, labda unavyo mtu anavyomzungumzia ZUCHU, mwingine anaweza kumzungumzia hivi, mwingine akamzungumzia hivi, lakini mama ndo anamfahamu vizuri Zuhura, anamfahamu vizuri ZUCHU tokea utotoni mwake mpaka alipofikia sasa pale tunamuona WCB pale. Kidogo tumzungumzie Zuhura mama,
Zuhura mtoto mmoja msikivu, mtoto mmoja ana akili sana tangu utoto wake. Ana akili sana, ana huruma sana, ila mkali kidogo. Ni mtu ambaye hapendi vitu vya kipuuzi puuzi. Kwa hiyo ni uko hivyo.
kwa mafupi tu hayo.
Kwa ufupi.
Na tunamtakia kheri kabisa Zuhura, siku moja basi afanikiwe zaidi na afike hizi level za mama, maana tunazungumzia mama ni legendari katika hii tasnia na ni legendari katika muziki. Mama, kuna watu wanasema bana, mama Zuhura au mama ZUCHU bana, tunaona kuna baadhi ya wasanii wengi sana wanaingia katika siasa. Mama Zuhura naye anaweza akachukua fomu mwaka fulani na akagombea. Ipo hiyo?
Hapana. Mimi tena hapa nilipo sichukui fomu, labda wanitunukie tu waseme je, tunakuchagua ubunge wa kuteuliwa, lakini kwa kuchukua fomu tena hapana. Mimi nilishawahi kugombea enzi hizo, nikagombea halmashauri kuu ya taifa, nikakaa kama miaka 10, nigombea miaka 5 nikapata, nikagombea tena miaka 5 nikapata. Lakini kwa sasa hivi bado sijafikiria.
Unawaachia wengine. Na hizi mama, tuzungumzie hizi timu hizi ambazo watu wanazifanya katika muziki wetu, katika taarabu, hata wakishindana lakini bado malkia wa mipasho duniani atabaki kule, hawa wengine pia watabaki huku, yani kuna kujigawagawa. Lakini hawa vijana wetu wa Bongo Flava, nakumbuka siku moja niliangalia interview yako moja, ulisema namsihi pia mwanangu Zuhura ZUCHU ameingia katika game, awaangalie wale waliomtangulia, waheshimu na vitu kama hivyo. Kwenye hii Bongo Flava kuna zile competition za hapa na pale, utakuta kuna timu hii, timu hii, timu hii. Ukiwa kama mama, ushawaza siku moja kuwakutanisha wale watu wenye timu? Kwa mfano tumchukulie labda Harmonize kwa Diamond au Diamond kwa ALIKIBA, ukasema bana, na mudu ALIKIBA vizuri kabisa, nikimwita Ali njoo hapa tunafanya jambo, tunafanya jambo. Nasibu Abdul Diamond nakuita hapa tufanye jambo, tunafanya jambo. Ukakutanisha siku moja, mwambie bana, haya mambo ya dunia tunapita, tufanye kitu kimoja, mwisho wa siku jambo likawa jambo. Labda kuwakutanisha watu na kuwapatanisha. Ushajaribu kuwaza?
Mimi nahisi hawana ugomvi wale ni watu ni wafanya biashara tu, lakini mimi sidhani kama wana ugomvi. Sijajaribu kuwaza, lakini mimi nahisi hii competition inafanya mziki unakuwa vizuri zaidi. Sema cha msingi wapenzi tu wasiwatukanishe, manake kuwagombanisha vichwa wakawa wa huku anamtukana huyu, wa huku anamtukana huyu. Hata kama wanafanya ushindani, wafanye ushindani, hata kama maneno yasiwe maneno ya matusi wala ya kutukana kwenye familia na nini. Lakini mimi naona ushindani ni kitu kizuri. Unajua ushindani unajenga nguvu ya mziki kwa juu zaidi. Lakini wao wenyewe mimi nahisi kama hawana matatizo. Mbona kila mmoja hapo anasema hamna tatizo, hamna tatizo. Mimi nahisi kama hawana tatizo kubwa la kusema kuwa hawasemi, hawacheki, hawafurahi. Sidhani.
Na katika hii EP yetu tuliyoiandaa kuna collab yote kati ya hawa niliowataja hapa?
Mimi kwenye EP yangu, unajua si EP zetu za taarabu sina collab ya mtu yote, ila na collab ya mwimbaji mwenzangu wa taarabu. Moja nitaimba na nani, FATUMA MCHARUKO, na nyimbo nyingine nitaimba na wasanii wangu wa kwenye bendi yangu.
Tunazungumziaje kuhusiana na ujio wa Mama KHADIJA KOPA 2020 na ujio wa mtu kama MZEE YUSUPHU? Anakuja tena kwenye taarabu, inasemekana hivyo anarudi mjini. Watu wengi wanafumba sikio na wanafumba macho kuona ujio wake ni upi, lakini wengi wanatabiri kwenye muziki. Unaona kuna competition yoyote anaweza kaileta na ikasumbua?
Mimi tangu hapo mzee alikuwepo na mimi nilikuwa na yangu niko upande wangu, lakini nilikuwa nauma na mie kweli kweli. Manake ninavyokuambia mimi nishafika mpaka nchi za nje, nchi nyingi za nje nimekwenda kwa ajili ya kazi hii, kwa sababu ya ubora wangu. Sio kwa kitu kingine chochote. Kwa hiyo mimi sijali. Mimi nilikuwa enzi zangu hizo nasema wakati wa Michael Jackson yuko hai, maana ndio mtu ambaye nilikuwa nampenda sana kwa kwenye stage na kuimba. Nilikuwa nasema hata aweko Michael Jackson kwenye stage, mimi sina tatizo.
Ukipanda umepanda.
Mimi niko vizuri, nikipanda nimepanda na siogopi chochote.
Sawa.
Wala siogopi competition. Kwa hiyo yoyote anokuja anaondoka, aondoke, anokuja aje, hata mimi sijali.
Sawa.
Mimi nipo, nikiamua nafanya kitu, labda nisiamue.
Sawa sawa. Kwa ukali kabisa mama anakuambia nikiamua nafanya kitu, labda tu nisiamue. Na ni kweli mama Malkia KHADIJA KOPA, kweli tunaona vitu vyake na vinafika kweli kweli. Mama, tutegemee lini kusema kwamba sasa muziki basi?
Namwachia mwanangu Zuhura aishike jahazi aendeleze, nafanya vitu vingine kabisa. Lini tutegemea hili jambo halipo?
Lipo, sina muda mrefu sana, labda siwezi kufika mpaka miaka 10 sijaacha muziki. Sina muda mrefu sana, lakini mimi sikuwa sipendi kusema kwa nitaacha lini, na sipendi vitu kama hivyo. Nitakapokuwa tayari nyinyi wenyewe mtajua kama mama sasa hivi kapumzika. Maana nitakuwa kimya, sirekodi na sifanyi kitu chochote. Wenyewe wenyewe mtajua kama mama sasa hivi kapumzika. Kwanza pia vile vile na nataka ufike wakati unajua nimefanya kazi nyingi za kuhangaika kwa sababu watoto walikuwa wanasoma, nasomesha watoto, maisha hapa na pale, familia imenikabili sana. Lakini sasa hivi familia kama hivyo, Zuhura akishaanza maana Zuhura akasoma mpaka India yule, na nimemsomesha mwenyewe, sikuwa na mfadhili. Na watoto wangu mimi wote nimewalea mimi mwenyewe, single mama. Mababa zao wapo, lakini nimewalea mimi mwenyewe. Waliokuwa na uwezo, wengine hawana uwezo, wanasaidia hivyo kidogo kidogo, lakini kwa kuwalea hasa nimewalea mimi mwenyewe. Waliotaka kusoma wamesoma, waliotaka kufanya mambo mengine wanafanya. Kwa hiyo utafika wakati mimi nitapumzika, lakini pia utafika wakati nitakuwa vile vile nachagua kazi ya kuifanya. Sio kazi zote tunafanya. Kwa hiyo ndo najiwekea malengo haya. Na kama sasa hivi nimeanza vibiashara vidogo vidogo, naanza kufanya na natafuta njia ya kuweza kusimama pale. Sitaki tena nimemaliza hii kazi, naanza kutembea na magazeti. Umeniona mwanangu, hizi zangu hizi nipe 500, sitaki.
Mtihani.
Sababu mimi pesa zangu nyingi nilizopata, sio kama nilikuwa sipati hela. Nilikuwa napata, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa riziki nilizokuwa nakipata. Ningekuwa na uwezo hata kujenga nyumba ya ghorofa, lakini familia. Kwa hiyo nimeshawasomesha watoto wangu walikuwa wamesoma, hawakupenda kusoma. Nahisi baadaye Mwenyezi Mungu inshallah japo mmoja wapo atatokezea kunisaidia, na mimi nitakuwa nafanya shughuli zangu nyingine za kijamii na shughuli nyingine.
Inshallah. Kwa hiyo mama, ile ya Zuchu tulivyokuomba tupigie kidogo, ukatumegea kidogo. Na hii umesema hapa exclusive, amesoma India Zuhura alikuwa anafanya kozi gani kule?
Amesoma business.
Business administration. Shukrani sana mama yetu, hiyo loga tunaisubiri sana, lakini ukijua kuroga ujue na
Kipaji we nacho.
ukijua kuroga na kipaji uwe nacho. Lakini sisi Global TV tunamaliza hivyo. Labda ulitamani kidogo mama atufungukie koo, labda kidogo afanye jambo. Cameraman naona ametoa macho kidogo pale, anatamani kidogo ushike mic utikise kidogo hata na maneno mawili matatu.
Mimi sina maneno ya kusema, ninasema hamuishi kuvutana mawigi, wenzenu wanatafuta pesa. Nini shida mbona eka eka? Mawigi yanadondoka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa misuko hiyo vichwa vya bata, mizengwe mitaani wanasutana. Yule na huyo ongei wamechukuliana bwana. La ajabu jengine sijawahiona, mtu na wifi yake wananuniana. Unamnunia wifi yako kwa sababu gani? Na wewe umeolewa na kaka yake. Kivyetu vyetu. Usikose.
Shukrani sana mama yangu, Mama Khadija Kopa, bingwa mtaalam lakini mkuu kabisa wa mipasho duniani. Kwa hiyo subscribe channel yake Khadija Kopa Official, Khadija Kopa, YouTube huko, lakini Instagram Official Khadija Kopa anapatikana, na mimi naitwa Muna Show, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Tunaga hivyo, bye bye, wakati mwingine tena.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier,